Ndugu wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa ya tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la tatu la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Mama Kanisa siku hii ya leo anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Na masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza natoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Na somo la Injili takatifu ni kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 4 aya 26 hadi ya 34. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea ikakua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo imepandwa katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mfano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri alivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote ya faragha. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa wasikilizaji, kanisa zima ulimwenguni kote linayo furaha ya pekee siku hii ya leo linapofanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Wote wawili ni miongoni mwa wana wapendwa, wafuasi waaminifu, marafiki, wafanyakazi wenza katika utume na maharifa wa Mtume Paulo. Timotheo alikuwa askofu wa jimbo la Efeso, Uturuki ya sasa, naye Tito alikuwa askofu wa majimbo ya Korinto na Krete enzi za kipindi cha karne ya kwanza baada ya Kristo. Maaskofu hawa walifanya kazi kwa bidii kubwa kama maaskari hodari wa Kristo na kuishuhudia imani yao kwa shughuli za kichungaji dhidi ya uongofu wa wapagani wengi wa nyakati zile. Kanisa linawaheshimu na kufanya kumbukumbu ya siku hii ya leo kuenzi matunda mema ya mbegu ya imani iliyokwisha kupandwa katika hazina za mioyo yao. Na neno la Mungu katika Injili ya Marko tulilotoka kulisikiliza hivi punde linatualika tutafakari kwa kina juu ya nafasi ya kwanza ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Rejea kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 21 aya ya 6. Lakini pili ni mwaliko kwetu kuona mchango wa imani thabiti kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Rejea waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 8.
Maandiko matakatifu yamejaribu kuijenga taswira ya ufalme wa Mungu katika mifano miwili: mfano wa mbegu inayoota yenyewe na mfano wa punje ya haradali. Ufalme wa Mungu unaelezwa kuwa kama mbegu iliyopandwa, lakini pia ufalme huu una nguvu ndani yake inayowezesha wenyewe kuota na kukua mpaka ufikie hali ya ukamilifu kadiri ya alivyokusudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeusimika ufalme wake ndani yetu, na adui zake kamwe hawataweza kuuangamiza. Aidha, licha ya uwepo wa nguvu yake ya kuuotesha wenyewe, sisi nasi tunakumbushwa siku hii ya leo, hatuepukani na jukumu la kueneza kwa watu wengine wote, tukianzia katika ngazi ya chini kabisa ya familia, ili kwamba ufalme wa Mungu mithili ya mbegu iliyomwagwa katika nchi ukute kweli nchi inayo uwezo wa kuweza kuukuza. Tunashuhudia katika maandiko matakatifu Mtume Paulo akisadiki wazi matunda ya imani thabiti kwa kijana wake Timotheo, matunda yanayotokana na utume katika familia pale ambapo wazazi wanafanya jukumu la kurithisha imani na tunu njema za Kikristo kwa watoto wao. Anasema, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yuniki, nami nasadiki wewe nawe unayo. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 5. Kumbe basi ni mwaliko kwetu wazazi na walezi kuyaishi maisha ya ushuhuda wa imani kwa watoto wetu yanayoakisi amani na imani, maadili na upendo katika kweli. Familia isali pamoja nyumbani, ihudhurie misa takatifu, na wazazi wawafundishe watoto wao moyo wa majitoleo kwa Mungu na kanisa lake. Na kwa kufanya hivi, familia itakuwa kweli kitalu sahihi kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu duniani, na familia itakuwa wazi kweli chimbuko la miito mitakatifu ya kanisa. Mwisho, tumuombe Mungu neema ya kutambua wajibu wetu kama wabatizwa, ya kwamba tumeitwa na kutumwa kupanda, kustawisha na kueneza ufalme wa Mungu ulimwenguni kote, kama walivyofanya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu, ili kwa maisha yetu tukapate kuwa kweli punje ya haradali, tukamee na kukua kiimani, na hatimaye tukawe kimbilio na hifadhi kwa wote wanaomtafuta Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Fratel BOAZ Madundo CASMIRI kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.